Ayuha almu'minun, miongoni mwa neema adhima ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia mtume wetu ndiye mtume bora baina ya mitume wote. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema hizo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagua ya kwamba sisi ni wafuasi wenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi fadli hadha an-nabi wa limunasabati hadhihi an-ni'mati al-'azima, laqad manna Allahu alayna, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, na miongoni mwa neema alizotupatia idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea mtume aliyetokamana na nafsi zao, ni Mwarabu kama wao, Qurashiyun kama wao, min bani Adam. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi, ili kuwasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, na awatakase kutokamana na machafu na shirki na kufri wa ghairiha, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe Qur'an, wal hikma ay sunna, awafundishe sunna. Wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin, japokuwa kabla ya kuletewa mtume alayhi salatu wassalam walikuwa fi dhalal wa fi dhalamin damis, walikuwa kwenye upotofu na giza na uovu ambao kwamba ulikuwa wazi kabisa unafahamika. Ayuha almu'minuna ibadallah, kwa utukufu huu wa kuletewa mtume alayhi salatu wassalam, lidha umirna bimahabbatihi wa tawqirihi wa ta'dhimihi, Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tuwe ni wenye kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tumtukuze na tumnusuru na tumadhimishe. Qala subhanahu wa ta'ala, inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akimkhutubia mtume alayhi salatu wassalam, hakika tumekutumiza wewe na tukakuleta wewe shahidan li ummatik, uwe ni shahidi wa umma wako, wa mubashiran, na mwenye kutoa habari njema, mwenye kutoa bishara kwa atakayetenda mema, wa nadhira, na mwenye kuwaonya wale watakaotenda maovu, watakaokuasi wewe. Kisha asema subhanahu wa ta'ala, yote haya litu'minu billahi wa rasuli, ili mumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na muamini mtume wake, watuazziruhu watunassiruhu watuwaqiruhu, na muweze kumnusuru na kumwenzi na kumpenda na kumadhimisha. Rasuluhu lituazziruhu watuazziruhu watuwaqiruhu. Ahbabi fillah, walaqad haba Allahu nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min as-sifati al-ulya wal akhlaq ar-radhiya ma yaj'aluhu al-muslim an yu'azzimahu biqalbihi wa lisanihi wa jawarihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mtume wake sifa bora, sifa kemkem, sifa tukufu, mambo ambayo humfanya mwanadamu na mu'min aweze kumwenzi na kumpenda na kumadhimisha na kumtukuza ndani ya moyo wake na kumnusuru. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa mimma yuhmadu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa mambo ambayo yenye kuhimidiwa na kushukuriwa aliyopewa mtume alayhi salatu wassalam, ma jabalahu Allahu alayhi min makarimil akhlaq, ni zile tabia nzuri na sifa bora alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa karaimi shiyam, na sifa bora zaidi na akhlaqi zilizotukuka juu. Fa inna man nadhara fi akhlaqihi wa shiyamihi sallallahu alayhi wasallam alima annaha khairu akhlaq wa akrami shama'ilil khalqi. Anayetazama sifa za mtume alizokuwa nazo na tabia za mtume alayhi salatu wassalam, anajua ya kwamba hakika huyu ndiye kiumbe bora na huyu ndiye aliyepewa, aliyebeba kila sifa tukufu. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam a'zama al-khalqi wa a'zamahum amana, fa innahu a'lamu al-khalq.
Wa a'dhamuhum amana, ndiye mwenye elimu zaidi kwenye viumbe na ndiye aliyetukuka zaidi kwenye viumbe. Wa asdaquhum haditha, na ndiye mkweli kabisa anapoongea. Wa ajwaduhum wa askhahum wa ashadduhum ihtimala, bal alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ndiye mkarimu zaidi, mwenye kutoa zaidi, bal alikuwa yeye ndiye mvumilivu zaidi kuliko yoyote. Wa a'dhamuhum afwan wa maghfira, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwingi wa kusamehe kwa aliyemkosea. Wa kana alayhi salatu wassalam la yaziduhu shiddata aljahli alayhi illa hilma, kila mtu akimfanyia ujinga yeye anakithirisha kuwa mpole.